Rais William Ruto ameendelea kupigia debe utendakazi wa serikali yake tangia kuchukua usukani kama kiongozi wa taifa.
Tuweze kuondoa njaa katika taifa letu. Tumeweka mpango kamili ya kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata ajira. Program ya housing, program ya digital jobs, program ya export of labor, program ya special economic zones and county aggregation industrial parks ni ya kupanga ajira ya vijana wetu. Tumeweka mpango wa universal health coverage, ndio watu wasiuze tena mali yao kulipia gharama ya hospitali. Tuwe na mpango kamili ambayo itahakikisha kila Mkenya kuanzia pale mashinani.
Rais Ruto akitangaza kuwa bei ya bidhaa za petroli inatarajiwa kushuka kwa shilingi 10, akisema kuwa haya yanatokana na mikakati ambayo serikali yake imeweka ya kuinua uchumi.
Leo ile bei ya unga ilikuwa 200, saa hii inakaribia 100. Dola ilikuwa imefika 160, saa hii iko hapa 120 something. Na bado mafuta ndio ile ilikuwa pale, mumeona hata leo imeanguka na shilingi 10 just today. Because we are making the right decisions. We are not making popular decisions. And Kenya is going to go forward. Hii Kenya itabadilika tukiona kwa macho yetu.
Akizungumza katika kanisa la Kianglikana la St. Peter's Nyeri, Rais William Ruto alisema kuwa serikali yake imeimarisha uchumi wa Kenya, akisema kuwa kamwe hatachoka kubadilisha nchi.
We are not elected so that we can be popular. We are elected so that we can lead and serve. And in leadership and in service, we must always make the correct decisions, not the popular decisions. We must make the correct decisions every time. That's how we are going to take Kenya forward. And I want to promise the people of Kenya, Mungu atatujalia. Tutapeleka taifa letu la Kenya mbele. Tutaamua yale mambo ambayo yanatoshana na ukweli na mambo ambayo yatatusaidia kupeleka taifa letu la Kenya mbele.
Usemi huu ukiungwa mkono na viongozi waliohudhuria hafla hiyo wakiongozwa na naibu wa rais Rigathi Gachagua.
Nataka nikupongeze Rais. The hallmark of good leadership is the courage to make hard decisions. This issue of illicit brews, many leaders have chosen to be shy about it because it's not easy. But our president, being a devout Christian, has made a conscious decision and asked me and Professor Kindiki and our other agencies to lead the war against drug and substance abuse. Na rais, hii vita inaendelea mzuri. I know a few people are complaining,